Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Kaa nami kwenye Mseto. Nipo na mmoja kati ya watu ambao nawakubali sana, anaitwa K-Letta.
Aha.
Welcome to the show, K-Letta. Mambo vipi?
Nashukuru kaka.
Sauti yako kusikika hapa inakuwa furaha sana kwangu.
Bana, pia mimi imekuwa long time lakini tuko ndani ya nyumba sasa.
Okay.
Aha.
Fan wako anakusikia, labda kwa mwingine anakusikia kwa mara ya kwanza, kuna wale ambao wanakusikiza online, nje na ndani ya Afrika Mashariki.
Aha.
Sema nao, jitambulishe mwenyewe, jizungumzie K-Letta ndo nani?
Ni kweli. Naweza sema K-Letta ni msanii kizazi kipya. Pengine umesikia Paint the Town Red, kuna ile tulifanya na Amina.
Yes.
Pia kuna 2x2, hiyo ilifuata 2 by, ilifuata Paint the Town Red, na sasa tumerudi na ngoma mpya, Mambo Mbichi kabisa.
Yep. Okay. Kuna vitu vipya kabisa. So K-Letta, umekuwa kwenye mishemishe za kufanya project gani katika muda labda wa naweza sema since the year started? Sasa hivi tuko mwezi wa 5 tunaenda wa 6.
Tuko mwezi wa 5, kusema kweli kazi ilianza mwezi wa 7 2014.
Okay. Aha.
Nilianza kurecord project yangu juu nilikuwa nimepotea kiasi, mambo ya family, familia, mjunya.
Okay.
So nimerudi studio, tumekuwa tukishughulikia sasa album inaitwa Back to Basics.
Aha. Okay. Aha. So Back to Basics is your album.
Ndio hiyo.
Hii Back to Basic yani tayari yenyewe inajieleza yani.
Aha.
But what basics are you talking about in that?
Naweza sema back to the basics of music. Unajua, I think sometimes sisi kama wasanii tunafanya vitu ziwe ngumu. Unajua mziki si kama chemistry ama biology ati iko na formula yake.
Yeah.
So ukifanya vitu ziwe simple na I think unaona results.
Aha. Aha.
Sometimes tunajaribu kufuata vitu maybe bado hatujakomaa kwa fani na bado tunazifanya.
Aha. Mnazifanya.
So I think niliona wacha turudi back to basics, tufanye vitu simple, back to the straight to the point.
Aha. Aha.
And I think hii single ya kwanza inaonyesha hivyo.
Okay, so tutakuwa tunaizungumzia ngoma yenyewe mpya, jiandae kuweza kuisikiliza mtu wangu. Mambo Mseto hii hapa ikiwa ni katika round 2 ya pili, ambapo baadaye baadaye kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa tunajumuika na wasanii kadhaa ambao leo hii ndio wageni wangu. So leo ni siku ambapo tutakuwa tunapata muziki mtamu, muziki wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo jiandae kuweza kuzipata hits za Afrika Mashariki na pia kuweza kujumuika na K-Letta ambaye leo hii ndio mgeni wangu. Kwa hivyo jiandae kuweza kupata hayo. Narudi K-Letta na K-Letta baadaye kidogo, so usiondoke.
Yeah.
Ndio hiyo hapo kazi ambayo ni ya K-Letta unaisikiliza katika Mambo Mseto. K-Letta leo yuko nami katika Mambo Mseto kwa sababu ana kazi yake mpya kabisa ambayo atakuwa anaitambulisha. Kwa hivyo jiandae kuweza kusikiliza kazi mpya kabisa kutoka kwa K-Letta.
Yeah.
Kwa haraka tu, labda kiufupi, ngoma mpya ambayo unakuja kuitambulisha ni ngoma ambayo inazungumza kuhusu kitu gani?
Ngoma mpya inaitwa Let Me Know, tumeproduce hapo Pacho na boy wangu Rapdamu.
Aha. Aha.
Ni basically ni a feel good song, ni a feel good song.
Aha.
Na ningependa wasanii, ningependa mafans waisikize, alafu wanaweza nipatia feedback.
Mafans wenyewe. Okay. So tutakuwa tunakuja baadaye vizuri tuweze kuizungumzia ngoma yenyewe kiundani, tutakuwa tunaidrop kama ulivyosikia ni project ya Pacho, na unajua Pacho jinsi ambavyo wanafanya. Wamekuwa wakitoa hits nyingi sana. Yaani katika mwaka 2015 hits nyingi sana zimetoka Pacho.
Aha.
Na kama ukisikia K-Letta ametoka pale, basi jua kwamba unategemea ni hit ambayo itakuwa inadondoka. Mambo Mseto round ya pili, mzazi Willy M Tuva pamoja na DJ Flash na K-Letta. Baadaye baadaye tutakuwa tunajumuika na mkali wa freestyle Mseto Cypher anaitwa Kala Moto. Tuko na Nafsi Huru leo pia live, kwa hivyo jiandae kuweza kuwasikiliza hao wote wageni wangu kwenye Mambo Mseto na lengo la kuweza kuburudisha tunapoburudika pia. Ambao sasa hivi amekuja kwa ajili ya kuweza kuitambulisha. Alright, nakupa hii nafasi kuweza kuizungumzia ngoma na kuidondosha, alafu tutakuwa tunasema na mashabiki. So unawaambiaje?
Brand new single inaitwa Let Me Know, produced by Pacho, produced by Rap Damu mwenyewe, jina kubwa.
Aha.
Ningependa msupport ngoma sana, mnaweza nipata kwa link zote. Video tunaiangusha next week Monday. So mzazi ubukio date.
Yeah, hiyo lazima tutaibook kwa ajili ya video kama kawaida.
Tuko ndani ya Mseto next week. Aha.
Alright, so hii hapa ngoma inaitwa Let Me Know. Let Me Know, ndani kuna ujumbe gani?
Let Me Know basically, unajua ukiwa huko nje uone manzi mpoa, lazima uongee naye na ujitambulishe.
Yeah.
Aha. So kitu kama hiyo.
Alright. Kwa hivyo aseme asiogope.
Fungua mdomo.
Oh, okay, let me know mazee, ndio tunakwenda kuisikiliza. Lakini kwa sasa hivi K-Letta, sema na mafans wako wanakusikia.
Yeah. Ningesema supporters nawashukuru sana. Najua nimepotea ka 1 year hivi, but tumerudi, tuko busy sasa. Back to basics ndo movement, hiyo ndo program, hiyo ndo album. Kuna hii single ya kwanza Let Me Know, single ya pili tupatie maybe miezi 2 hivi tunaiangusha kitu kali pia.
Okay. Aha.
Unaweza nipata of course Facebook K-Letta K-Letta, Twitter K-Letta, na pia Instagram Letters Lifestyle. Nashukuru support na tuendelee hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Alright, kwenye mtandao unaweza ukamcheki K-Letta kwenye Twitter at
K-Letta, K-Letta.
Aha.
Aha.
Unaweza ukaweza ukamfollow na ukamwambia kile ambacho unacho, wa connect naye mia mia. So that's the song. Toa support ya kutosha kwa msanii K-Letta, mtu wangu. Tutakuwa tunaingia kwenye round ya tatu na ya mwisho baadaye.
Yeah.